Leo tupo katika eneo hili la GF Truck kwa ajili ya kuangalia mwenendo mzima wa klabu yetu ama timu yetu ya Insta United, ambavyo kwa kushirikiana na GF Truck wameingia makubaliano ya kusaidiana, ama kwa neno rahisi udhamini wa kusaidiana katika masuala mbalimbali ya kibiashara lakini na ya kimpira kwa ujumla. GF Truck kama kampuni inatarajia kupata mrejesho wa kutangazika kupitia Insta United Football Club, lakini Insta United Football Club pia nayo inatarajia kupata udhamini wa namna ambavyo utakavyoweza kujiendesha kufanikisha masuala mbalimbali, hususan mashindano yaliyo mbele yetu ya Ndondo Cup 2022. Twende pamoja. Si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo mimi binafsi kama mwanamichezo hususan katika eneo hilo la platform ya Ndondo Cup kwangu ni geni na ndo kwanza leo nalishuhudia kupitia vilabu hivi, klabu na kampuni hii ya GF. Nimekuwa kiongozi mmojawapo wa vilabu ambavyo vimekuwa vikishiriki Ndondo Cup kwa muda mrefu, lakini na mimi kama kiongozi wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam, kama mjumbe wa mkutano mkuu, nimekuwa karibu nikifuatilizia mashindano hayo kwa muda mrefu tangu kipindi kile anaitwa Dr. Mwaka, lakini sijawahi kuona kitu hiki. Leo hii Mwenyezi Mungu amenijalia pamoja na nyinyi wenzangu kushuhudia makubaliano makubwa ya kimahusiano baina ya jamii mbili, kwa maana ya kampuni pamoja na klabu ya mpira. Hili jambo naamini watu wengi saizi wanalifuatilia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ninachoamini pia ugeni, kama vile ambavyo mimi leo nimestaajabu kuona kitu kama hiki, kitu ambacho tumezoea kuona katika vilabu vikubwa, kwa maana vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, lakini pia na vilabu labda vinavyoshiriki ligi ya Champion. Lakini leo kwa klabu tu ya mtaani inafanya jambo kubwa kama hili, naamini kabisa watu wengi wamestaajabika. Lakini pamoja na kustaajabika huko, jambo hili halikuja tu kama upepo. Lazima kuna watu wameliandaa vyema na kiasi kwamba limepelekea kuna watu kuvutika nao kuwa sehemu ya jambo hili. Niwapongeze sana viongozi wa Insta chini ya Rais Ally Kamwe, Madam CEO Chiku pamoja na wajumbe Tobias, Gift Macha, Pascal Kapombe na wengineo wote, kwa maana kwamba ushawishi wenu umetuvutia wengi. Mimi binafsi nimekuwa mmoja wa watu ambao nimekuwa nikiifuatilia kwa karibu Insta. Nimeanza kuifuatilizia tangu pale mlipomteua mkuu wa benchi la ufundi Melis Medo. Nilishtuka kama nilivyosema huko nyuma, Ndondo Cup tulikuwa tunachukulia kwamba ni mashindano tu ya mtaani, mashindano tu ya kawaida sana ambayo huwa yanarecover kipindi ambacho ligi kuu imeisha. Lakini kwa sasa ni tofauti. Kwa sasa tunaanza kuona kutakuwa na mvutano mkubwa wa watu kufuatilizia mashindano ya Ndondo Cup kuliko miaka mingine yote iliyopita. Na hii inatokana na maandalizi, lakini pia uhamasishaji unaofanywa na klabu ya Insta United.